Kijito cha maji ya uzima.
Baba Mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Mwokozi, tunaadhimisha ukuu wako na enzi yako, tunaadhimisha mamlaka yako katikati ya maisha yetu. Ndipo Bwana, tunapokuja mbele za uso wako, tunapoenda kuomba toba na rehema kwako Mungu wa milele, kwa sababu sisi tu watu wako na watoto wako, lakini tuliozaliwa katika hali ya mwili, na kwa ajili ya Baba, wakati mwingi tumekutenda wewe dhambi, mawazo yetu yakakosa kwako, maneno yetu na hata matendo yetu. Na kwa ajili ya Kristo naomba rehema juu ya nafsi yangu, naomba rehema juu ya kanisa hili, naomba rehema juu ya kila mmoja, Bwana, kwa sababu umetuandaa sasa kushirikiana na wewe katika neno lako la uzima na neno takatifu. Katika jina la Yesu Kristo, ukafungue masikio yetu na mioyo yetu, e Bwana, ili tuweze kulipokea neno lako, tuweze kulitafakari na kulipokea Bwana, liwe chakula na kinywaji cha kweli, katika jina lake Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tumepewa neno kutoka kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 23. Asanteni sana praise. Yeremia mlango wa 23 mstari wa 28 na wa 29. Nasoma katika jina la Yesu. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya 8 kabla ya Pasaka, na tumepewa neno linalosema neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Katika somo hili Nabii Yeremia anatuonyesha juu ya uwepo wa manabii. Manabii hawa wote kwa mujibu wa neno linavyotueleza ni manabii wa Mungu. Lakini nabii huyu wa kwanza ameshindwa kuwa katika mpango wa Mungu. Na anaposhindwa kuwa katika mpango wa Mungu, analeta mafundisho ambayo ni ya uongo. Na nabii wa pili ni nabii ambaye amejiweka chini ya mkono wa Mungu, chini ya uongozi wa Mungu, na anatoa unabii wa kweli kwa kanisa la Mungu. Na Yeremia anasema neno hili kwa sababu kipindi chake alipita katika mazingira magumu akiwa kama nabii wa Mungu, nabii wa ukweli, lakini wakainuka manabii ambao walitabiri na ambao walisema uongo. Kwa anataka kutoa tahadhari kwa wale watu, anataka kutoa mafundisho kwa hawa watu kwamba wawe macho. Manabii wa uongo ni wale ambao wanaongozwa na ndoto zao, ni wale ambao wanaongozwa na akili zao, ni wale ambao wamezingatia mazoea, ile hali ambayo wamezoea, lakini bila uwepo na nguvu ya Mungu katika maisha yao. Ni wale ambao wanaangalia zaidi miujiza badala ya kuangalia imani katika Kristo Yesu. Na neno hili si kipindi cha Nabii Yeremia tu, lakini hata Bwana Yesu alionya Na makutano akiwatahadharisha akisema, katika wito wenu, katika Ukristo wenu, muwe watu ambao mtapima mambo kwa neno la Mungu, muwe watu ambao mtalichunguza neno la Mungu na kujua kwamba nini kilicho ukweli wa Mungu, kwa sababu nyakati hizo yatainuka makundi, watainuka watu, watainuka manabii, na akasema hawa watu watakuwa na nguvu, watakuwa watu wenye nguvu ambazo kama huna neno la Mungu utadhani kwamba hawa ni manabii na ni watumishi kweli wa Mungu. Na ndio maana anasema, tazama, nimeshawaonya kabla ya haya mambo kutokea. Anasema hawa watakuwa na uwezo wa kuwadanganya hata wateule wa Mungu, na wateule wa Mungu ni wale watu ambao wamemfahamu Yesu Kristo, wale watu ambao watu wengine wanawaona kama wanawaita kwa jina la walokole, kwamba hata hawa watadanganywa kwa sababu watakuwa watu wenye kupenda kuzifuata zaidi ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema manabii wa ukweli ni wale ambao wanaongozwa na neno la Mungu, na neno la Mungu ndilo ambalo linajenga imani katika maisha ya mwamini. Ukisoma Rumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Mkristo yote mwenye neno la Mungu ndiye Mkristo mwenye imani. Lakini kama huna neno la Mungu, ina maana hata imani huna. Utakuwa mtu wa kupeperushwa, mtu wa kwenda huku na kule, mtu wa kuhama makanisa, leo huko huku, kesho huko kule, kwa sababu ndani ya maisha yako halipo neno la Mungu. Na kama halipo neno la Mungu, utapeperushwa na kupelekwa na upepo. Naomba niseme mambo manne kwa kifupi. Jambo la kwanza, si kila anayetaja jina la Mungu kwamba anafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Mungu anasema manabii hao wa uongo watatumia jina lake na watatumia jina la Yesu Kristo kuendeleza uongo, na ili waweze kukubalika mbele za watu. Wenyewe inawezekana wakajua kabisa kwamba wanayoyasema si kweli. Inawezekana kwamba wanajua kabisa wanajidanganya wenyewe na kuwadanganya wengine ili wafanane nao. Watajua kabisa kwamba wanachokisema si neno la Mungu, lakini yule msikiaji, yule msikilizaji, naye kama hana neno la Mungu atafuata haya mawimbi, atafuata haya mafundisho, lakini mwisho ataishia kusikokwenda. Hawa watu wanafanya bidii nyingi, wanafanya bidii kuhakikisha kwa uongo wao wanaoeneza kila mahali, wakitumia mapokeo na mazoea kwamba unakubalika, lakini uongo hautaleta mabadiliko katika maisha ya watu, kwa sababu nia ya kuwepo kanisa ni neno la Mungu lilete mabadiliko katika maisha ya waamini. Watu wamfahamu Yesu, watu wampokee Kristo Yesu, wafanane na kila ambacho neno la Mungu linatuelekeza, kila ambacho neno la Mungu linatufundisha. Lakini kama ni nabii wa uongo, atahubiri mambo ya mapokeo, atahubiri mambo ya kibaraka, atahubiri Na wapendwa, tunaitwa kuishi katika utaratibu. Tusiishi katika utaratibu tu, bali tuishi katika kuyahitaji mabadiliko. Tuishi katika hali ya kuwa na wahitaji, kwamba tuhitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ziongezeke katika maisha yako ya imani. Uwe mtu ambaye unakuwa katika imani. Uwe mtu ambaye jana na leo, leo unakuwa nafuu katika maisha ya imani kuliko jana. Usiishi kwa mazoea. Usiishi kwa mazoea kwamba wewe ni mwamini, kwamba wewe ni Mkristo, kwamba wewe ulikuwepo jana, lakini ishi maisha ya kupenda kukua katika imani. Jambo la pili, Ukristo uliojengwa juu ya neno la Mungu, tujue kwamba hautayumbishwa. Na hili Mungu ana uhakika nalo kwamba kwa watu wake ambao neno la Mungu limejaa ndani yao, na anasema kwamba hawa hawatayumbishwa na manabii. Lakini tujiulize kwamba je, tunao muda wa kulisoma neno la Mungu? Tunapata muda wa kusoma neno la Mungu, lakini si kulisoma tu, lakini kulitafakari. Na si kulitafakari tu, lakini kulihusianisha na maisha yetu. Tunapewa wito wa kuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu. Utenge muda, kama ni ule muda wa jioni, wakati wa ile ibada ya familia, hebu jifunze, hebu kaa soma neno la Mungu. Hebu kaa litafakari neno la Mungu na uulize kwamba neno hili lina maana gani katika maisha yangu? Neno hili lina msaada gani katika maisha yangu? Kunapotokea mawimbi, kunapotokea changamoto zozote, hili neno litakusimamisha. Lakini wakati mwingi tunapata wakati wa mambo mengi haya huku duniani. Ni kweli mengine yana manufaa, lakini wakati wa neno la Mungu mara nyingi hatuna. Hebu jitafakari tu kwamba kwa wiki ambayo inaishia leo, ni mara ngapi umechukua Biblia yako, hata kama ni simu, umedownload neno la Mungu kwenye simu yako, ukakaa ukasoma mstari wa Biblia ukautafakari. Ni mara ngapi wiki umefanya hivyo? Umepata muda wa kuangalia taarifa ya habari. Ni kweli ni muhimu kupata taarifa za dunia. Umepata muda wa kukaa na kuangalia mpira AFCON. Ni kweli ni vizuri, unajiburudisha, lakini neno la Mungu nalo lipate nafasi. Kwa wito naotoa, kama upata nafasi wiki iliyopita, hebu wiki hii tafuta muda na Mungu, tafuta muda wa kulitafakari neno la Mungu, kwa sababu hawa manabii wa uongo wataendelea na watadhani kuwa wanaofanya yatayumbisha imani za watu, lakini kama unalo neno la Mungu, ni hakika kwamba utabaki kuwa mtu uliyejawa na neno la Mungu. Utabaki mtu ambaye unaendelea kumwamini Mungu na Yesu Kristo. Utakuwa mtu ambaye umesimama imara katika neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusitishwe na uwepo wa manabii wa uongo, lakini pia tuna tahadhari kwamba wasituyumbishe, kwamba hawa manabii wa uongo Mungu anasema waendelee na ndoto zao, waendelee na uongo wao, lakini Mungu anasema hawa ni Inapopita isikuyumbishe, kwa sababu Mungu amesimama na Mungu amesema kwamba yeye atawasambaratishia mbali. Kwa hiyo mtegemee Mungu na umtazame Mungu. Wapendwa, neno la Mungu lina nguvu, na kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu, ndio maana Mungu anasema hawa manabii wa ukweli wanafananishwa na ngano safi, ambaye anasimamia neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo nalo linafananishwa kama moto. Maanake moto unapowashwa, moto unaweza kusafisha shamba. Moto unaweza ukateketeza takataka na kusafisha eneo likawa safi. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Lakini neno la Mungu linahitaji lipate nafasi, neno la Mungu liingie. Na unapofika katika ibada, wale wazee wa zamani kidogo watajua hili. Ilikuwa mtu akifika ibadani, akiingia ibadani, kwa sababu amefika ibadani kwa lengo la kuhusiana na Mungu. Walikuwa akifika anaingia ibadani, anachofanya anafungua Biblia yake, na kama hana Biblia lakini unakuta ameinama, anamtafakari Mungu. Lakini kadiri siku zinapokwenda sivyo tena. Watu wataingia ibadani, wakati kabla kiongozi hajaingia, wataanza kupiga gumzo, wataongea mambo ya siasa, wataongea mambo ya mpira, wataongea mambo ya duniani, mpaka washtuliwe na ule wimbo wa kwanza ibada. Hebu tubadilike, tujue kwamba tunapokwenda ibadani tunakwenda kwa lengo la kukutana na Mungu. Kwa unapofika hatua ya kwanza, hebu kaa, jitakase, jitafakari kwamba juma zima Bwana, kwa sababu ya huu mwili ulionipa nimekukosea, na sasa ninakuja kukutana na wewe, na kwa kuwa nakuja kukutana na wewe, ninaomba unitakase, ili kwamba uruhusu ile dhambi iliyopo iteketezwe na huu moto wa neno la Mungu. Neno la Mungu linapopita liyaguse maisha yako. Neno la Mungu lilete uhalisia wa maisha ya utakaso, na utakaso ufanyike ndani yako. Na kama unataka au mtoto anataka apate uhalisia wa kila anachokifanya, unapaswa ukipime kwa neno la Mungu. Unapokutana na dhoruba, unapokutana na changamoto, unapokutana na jambo lolote ambalo linagusa imani yako, hebu angalia katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina majibu. Na ukifika mahali pa kuhitaji utakaso wa kweli, ujue kwamba utakaso haupatikani kwa wanadamu. Utakaso unapatikana katika neno la Mungu, na si kwa mafundisho ya namna nyingine yoyote, si kwa mtu fulani, wala si kwa miujiza fulani fulani. Lakini utakaso wa kweli ni pale ambapo litafakari neno la Mungu. Neno la Mungu litayagusa maisha yako. Utafika mahali pa kujuta na kuhitaji kutengeneza na kurejea kwa Mungu. Neno la Mungu limefananishwa na nyundo. Nyundo iwezao kuvunja miamba, ikionyesha uwezo wake na kubadilisha mambo. Kwa neno la Mungu linaposema na wewe kwa nguvu, ukasikia kwamba kuna kushtakiwa katika moyo wako, hebu inamwambie Mungu akusaidie ili kila ambacho neno linahitaji likiondoe liweze kusimama katika maisha yako na kukiondoa.
Ili imani yako ikue, ili imani yako iwe na matunda, ili wewe mmoja ukiunganisha na wa pili iweze kuleta mabadiliko na kanisa la Mungu liweze kukua katika imani. Yeye anaweza kuyapima mambo yetu na pia kuleta mabadiliko ya kweli katika maisha yetu. Kwa ajili hiyo tumwalike katika maisha yetu ili tuendelee kupokea baraka zake. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Naomba tusimame